Habari ya asubuhi, habari za muda huu. Mwana Simba na mwana One Touch ambao tupo live kutokea Benjamin Mkapa. Nadhani kama unavyoweza kuona hapo, mashabiki wa Simba wakiwa wapo katika kilele chao ya siku ya Simba Day, siku ya kwao, siku ya kujidai, siku ya leo wamejitokeza kwa wingi kweli kweli. Muda huu mashabiki wamefurika ni wengi sana, kama unavyoona hapo, maskari wanapata tabu kweli kweli kuwaweka kwa range ili waweze kufika, watu wote waweze kuingia ndani ya uwanja kwa wakati. Watu wamefurika wengi sana, na niwapongeze sana kwa security. Jana tuliweza kumsikia msemaji Ahmed Ally akiwa anawaambia kwamba security itakuwa ya kutosha. Nadhani hapo inajidhihirishia baada ya kuona mashabiki wakiwa wanapanga mstari na leo wakilizia. Nadhani tunajua katika changamoto ya kupanga mstari hususani kwa wa Kitanzania na mashabiki mbalimbali wa hapa nchini inakuwa ni changamoto kuingia getini, lakini leo tumemuona Simba wakiwa wamefanya vizuri pamoja na ulinzi ukiwa upo vizuri kabisa. Umeona watu wanaingia bila kusukumana sukumana, bila kufanyiwa bubu za yoyote ndani ya uwanja, wanaingia wakiwa salama salmini na watu bila kuibiwa, bila kufanya nini. Ukiona mtu umeibiwa, basi alokuibia ni mtu wa karibu yako sana, lakini watu wengi sana unavyoweza kuona watu wameingia kwa ubora wake zaidi, kama hapo unavyoweza kuona mashabiki mbalimbali wakiwa wameingia, wengine wakiwa wamevalia jezi, wengine wakiwa bado hawajavalia jezi, wakiwa wanapuliza mavuvuzela yao kuelekea ndani ya uwanja kuendelea na ratiba ya ndani ya uwanja inavyoendelea. Niko hapa Benjamin Mkapa, usitoke wala usibanduke ndani ya chaneli yako hii na kuletea matukio ya live ambavyo hapo tunavyoweza kuendelea, mashabiki mbalimbali wakiwa wamejitokeza ndani ya siku yao, na wengi sana wanakwambia leo tunatamani kuiona surprise ya Elia Mpanzu, kwa sababu jana walikuwa wameongea mengi kuhusu Kibu Dennis, ikiweza kufahamika baada ya semaji kutatua changamoto zake zote na akimaliza vote ule mzozo wote ambao ulikuwa unaendelea mitandaoni na wapi, habari tetesi mbalimbali nyingi ambazo zisizoeleweka. Nadhani hapa ukiweza kupata majibu yake baada ya semaji Ahmed Ally kumaliza kila kitu ambacho kilikuwa kina utata ndani ya Simba. Mashabiki waliokuwa nje ni wengi na wengine walikuwa wakikosa tiketi, lakini wanashukuru kufika hapa. Kuna wengine walikuwa na tiketi zaidi ya nyingi, wengine wamepata dharura, kwa tiketi zao wameamua kuziuza hapa. Kama unavyoweza kuona watu wapo katika shamla shamla za kuelekea ndani ya uwanja wakiwa wamependeza na jezi zao, makundi mbalimbali yakiwa yanaingia, lakini kama ulinzi unavyoweza kuona, ulinzi umekuwa makini sana na madhubuti ndani ya getini kuingia. Nadhani umeona range yao ilivyokuwa nzuri, nimependa sana. Na leo nikwambia tu kitu kimoja kizuri kwamba ukifika basi lazima upate mokola kabisa, unapata mokola kabisa rahisi kabisa, amejaa vinywaji hivi bure. Ameonyesha ukubwa wake Mo Dewji, na leo hatakuwepo ndani ya uwanja. Leo tuko nje hapa kukupa matukio ya nje, lakini matukio ya ndani ikiwa yanaendelea zaidi tutaendelea kukujuza. Hii ni One Touch TV, usiache kupita bila kusubscribe channel yako hii, lakini comment yako ni nzuri zaidi kwa sababu watu wanatamani kutujue maoni yako ili tuweze kuwashirikisha na wenzako ambao hawajapata fursa ya kuona ndani ya muda huu. Kama unavyoweza kuona mashabiki wameweza kujitokeza kwa wingi. Nadhani tumeweza kumuona shabiki huyu yupo kwenye vibe kweli kweli kuelekea ndani ya uwanja akiwa ana furaha kweli kweli. Shabiki huyu wa Simba nadhani tunaweza tukamfahamu kuweza kupata kimoja chochote kitu, kwa nini ana furaha kiasi hichi.
Leo mapema sana ndugu yangu. Siku ya mnyama, siku ya kilele cha bwana Simba, siku ya furaha kwa mashabiki wa Simba ndio hii leo.
Hebu tumsikie shabiki huyu na maneno yake haya.
Yeah. Bwana, mimi nimefika hapa saa 12 kamili asubuhi.
Na kwa jinsi ambavyo wewe mchezaji gani katika siku ya leo ambao unamsubiri sana kwa hamu kubwa?
Kwanza wachezaji wote wa Simba Sports Club. Yaani tunatamani sana kuwaona Mashabiki, na ikiwa wenzetu wengine wenye umbea umbea, wenye unafiki unafiki wanajipendekeza katika siku hii ya leo, na pia tunawakaribisha kwa udi na uvumba waweze kuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwani wao watakapokuwa wanakuja kutusapoti ndio inaonekana hamasa kubwa ya mashabiki, kuonekana mashabiki wa Simba ni wengi zaidi kiafrika nzima, namba moja.
Msimu huu mmesajili wachezaji wengi wapya. Unaona katika siku ya leo anaweza akaperform ikiwa katika michezo ya mwanzo ya pre-season hamjapata kuwaona?
Tuna furaha kubwa kwanza kuwaona mashabiki wachezaji wetu kwa sababu hatujawahi kuwaona, na ikiwa leo hii ndio mara yetu ya kwanza sasa kumuona Ahua. Kuna watu ambao Ahua, huyo mtu ni hatari sana.
Nani?
Kwanza huyo kwanza ile Ahua
Ndio.
yani huyo ni hatari, anaweza kupige bila kujinani. Yeah.
Ukiachana na Jean Charles, mwingine yupi ambaye unatamani pia umuone?
Wengi tu.
Ndio.
Wengi wenye performance nzuri, wenye kuonekana katika pre-season wamecheza vizuri, wakina Mukwala, wakina Kojepa, wakina Mutale, ni wachezaji ambao pia tunatamani kuwaona katika siku hii ya leo. Yeah.
Amekuja kocha mpya ndani ya klabu ya Simba.
Yeah.
Unamzungumziaje kocha Fadlu Davids?
Huyo bwana ndio kocha sasa wa Ulaya. Huyo ndio kocha wa Ulaya. Yule aliondoka alikuwa ni kocha wa Afrika. Sasa huyu ni kocha wa Ulaya. Anataka kuwafundisha pamoja na makocha wengine ambao wapo hapa hapa Tanzania, je, kutoka kwenda nje. Yeah.
Kwa hiyo una matumaini makubwa naye kwa upande wake atatoboa?
Anatoboa vizuri. Tushamkabidhi mikuki, mishale, kila kitu.
Krismasi atakula?
Baba, unauliza tena kwa Simba Sports.
Ndio.
Ukishafika Simba katika klabu ya Simba, wewe lazima unenepe, lazima uwe ni kocha ambaye mwenye experience na saikolojia kwa kuwasoma wachezaji wako.
Mashabiki kwa upande wa wenzenu wamewaambia bwana, nyinyi kama tiketi zenu mmelangua kuelekea katika siku ya leo. Wewe kama shabiki wa Simba na umefika katika eneo la Tukia, unaona jinsi ambavyo mashabiki walikuwepo, unawapa kauli gani wapinzani kuhusiana na nyinyi kulangua tiketi, kauli yao?
Hakuna mtu wa kulangua tiketi. Wachezaji wa Simba wamepangiwa kiingilio ambacho ni halali kwao, sio kiingilio ambacho cha kuwakomoa mashabiki, kwa sababu huu ni mwanzo, na ikiwa hii ni sherehe, ikiwa leo ndio siku ya mnyama, wamewekewa kiingilio ambacho ni halali kabisa. Kwa hiyo hii ni Simba, na hata kama Simba ingekuwa kiingilio yani kiwe kikubwa, Simba wanao uwezo wa kufanyaje, wa kutoa pesa zao kwa sababu ya mnyama Simba Sports.
Unaiona full house ikiwepo baadaye?
Kila kitu. Yeah.
Sawa, tukiendelea hapo kwa upande wa mashabiki ambao hawajafika hadi muda huu, unawapa kauli gani?
Vibe hilo hapo kwanza. Mashabiki sio kwamba hajafika. Ukiangalia hao ndio mashabiki ambao leo wanaonekana katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa wana vibe, wakiwa wanaonekana wenye vibweka, wenye ubunifu. Mashabiki wa Simba ni mashabiki wenye ubunifu.
Kama kawaida,
Neno nawaambia kwamba waendelee kuiga, na hii ndio Simba Sports Club, wataendelea kuiga tu iwe iwezekanavyo. Hiyo ndio Simba Sports, wataiga kupitia mashabiki wa Simba jinsi wanavyodesign na jinsi wanavyotoa hamasa na jinsi wanavyopambika na jinsi wanavyokuwa vizuri.
unaona wapinzani wenu kesho nao wanaweza
Hawana.
Lakini pia tunazungumzia katoni 6 kwa shilingi 72,000.
84.
Shilingi ngapi?
84, katoni 5 kwa shilingi 72,000.
Kama unavyoona mashabiki ni wengi kweli kweli.
So changamkia fursa kwa kuweza kunyanyua uchumi wa biashara yako kupitia faida kubwa.
Kwani chama tumesajili mwaka mmoja tu mwaka 10.
Eh.
Kaenda kule. Na kule amefuata Manara.
Mkataba wa bodaboda.
Kwa hiyo ngoja wakutane kule sasa.
Ah, kocha Chama amemfuata Manara.
Sasa kumbe unajua.
Ah, mimi ndo unaniambia sasa hizi.
Selingi wao Alikuwa ni Mkude.
Eh.
Mkude, Chama, Manara.
Wakamvuta huko.
Wamuongeza na Dube pale. Kwa tuache basi wao waendelee. Sisi tumesajili wachezaji mwaka huu. Waje washuhudie leo.
Sasa bwana, mnahisi kwa nini nyinyi wachezaji wenu wanahadaika sana na upande wa pili?
Hawahadaiki. Wakiona kiwango kimeshuka ndio wanakimbilia kule.
Ndio wanaenda.
Ili kwa kweli kuongeza jina.
Kumbe mpaka kiwango
Mpaka kiwango kishuke. Nani ameenda kule ameperform?
umeona nani, umeona Baleke?
Kwanza kwambia kwanza. Subiri kwanza. Zamoyoni Mogella alitoka akaenda wapi? Akaenda Yanga. Alicheza mwaka huu?
Mungu changa.
Juma Kaseja. Juma Kaseja. Okwi. Unakumbuka? Wao ni wachoto kwambia sisi ni wengi tu, hamna mtu aliperform kule. Kina Moses Mogella wako wapi? Simba sisi nguvu moja. Tunapoamua kusimama tunasimama. Na ndio maana unaona sisi tunapoamua kusupport timu yetu tunasupport timu yetu. Kwa mfano kama leo.
Sasa.
Leo utaona mwenyewe mwandishi, utaona uwanja utakavyojaa.
Na mlitangaza sold out na muda huu naona nje mtiti ndani mtiti.
Tiketi siku tatu zimeisha ndugu yangu. Tiketi siku tatu zimeisha.
Siku tatu zimekata.
Yanga wanaweza.
Lakini wao wametangaza sold out jana.
Sasa kisha wafaisha Yanga ni kitu hiki.
Kimoja.
Baada ya kudili na mambo yao ya hamasa kule ya uwanja, wao wanajadili Simba. Ndio kitu alichokosea Yanga hicho. Basi hamna kitu kingine.
Sawa sawa.
Manara oh, wameutiketi, wameiba sijui nini na nini na nini na nini, unaona eh? Basi ndio.
Shwari kabisa.
Shwari.
Mama anaenda.
Fresh.
Naona leo mapema sana.
Leo mapema kwanza kabisa nimezikata kilomita za kutosha mpaka kufika hapa.
Bwana, hebu tuambie kwanza umetoka wapi? Mbona unatutisha?
Hiki chuma kimetokea Misigiri Singida, karibia na ule mlima wa Sekenke.
Bwana.
Jimbo la Mwigulu Nchemba.
Mpaka hapa da.
Mpaka hapa Mwamba nimetua kilomita 800.
Kilomita 800 kumfuata mnyama.
Mpaka kutua hapa mnyama Simba ubaya, siongei tena, twende kazi.
Ubwela. Bwana, kitu gani ambacho leo mnakitarajia sana?
Kwanza kabisa hili tamasha mimi mwenyewe kwanza sikutegemea. Nimetoka Singida, nimekuja kabla ya tiketi baba zimeisha kabla ya siku tatu.
Bwana.
Tarehe 1 tiketi hamna.
No.
Nikachanganyikiwa kuangalia kwenye Instagram kila sehemu 100%, 100%, nikasema Mungu, nafanyaje hii ngoma hii?
Kwa ushakata kichinjio?
Lakini Mungu ni mwema, milango ni mingi, haifunguagi yote. Milango ni mingi. Na kwa sababu kila kitu kinaenda na ushahidi, ushahidi mzuri wa kuona hata hakimu anautaka, chuma nazama mle ndani.
Umepata? Bwana. Sasa ilikuwa ni sold out. Wewe umeitoa wapi?
Nakwambia hivi, kuna jamaangu mmoja tunashibana naye, kaninunulia tiketi.
Kumbe kuna mtu alikununulia.
Yaani nilimwambia ni mimi nishasahau, lakini nilipofika ananiambia baba hii hapa. Ninayo mbili, nikamwambia ase umeweza, tarehe 2 hiyo ambayo ni jana.
Sawa sawa. Bwana, tuambie ni kitu gani ambacho leo mnakitarajia sana mnyama ashuka dimbani dhidi ya APR, mechi ya kirafiki tu.
Kwanza kabisa kitu tunachokitegemea humo ndani ni kikubwa.
Kitu gani?
Kwanza kabisa ni usajili, kutambulishwa kwa wachezaji, mpira ambao utaonyeshwa leo ni mpira ambao wana Simba wana imani kubwa, ni mpira wa viwango vya juu. Viwango vya juu sana kulingana na aina ya wachezaji tuliosajili msimu huu.
Okay, na Mavambo Debora.
Baba, wale ni ma MVP walipotoka, ni wafungaji.
Lakini hata Jobe naye alikuwa MVP mjomba.
Sawa, lakini kweli hata usajili hata barani Ulaya ukiangalia, sio kila mchezaji anayesajiliwa Manchester United au Spurs anakuwaga yuko bora. Kuna kipindi mchezaji anatoka akiwa bora Madrid, anapoenda Old Trafford mipango inagoma, kwa mfano Di Maria, unaona. Sasa mambo kama yale kiukweli huwa yanatokea kwenye mpira, na watu wa mpira kweli mnajua haya mambo yanatokea.
Sawa
Jobe kweli hakuenda kwenye mfumo, tumemwacha, tunaweka watu wengine.
sawa sawa.
Ndio.
Bwana, neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao bado wako nje mpaka saizi hawajaja hapa.
Kwanza kabisa washabiki wa Simba, hili tamasha ni tamasha kubwa. Kama hujapata tiketi usinyong'onyee, kaa karibu na TV yako Azam TV, utaangalia mpira kwa vizuri. Sasa washabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi, tuko pamoja. Tulio ndani ya uwanja na walioko nje ni kitu kimoja, tutawawakilisha na watakula wali nazi.
Sawa sawa. Bwana, umetisha, umetisha. Ngoja tuongee na Faza hapa. Faza, hivi viongee.
Mjomba kwema?
Kwema kabisa.
Bwana mapema.
Mapema mapema.
Bwana tuambie.
Mzuka sana.
Acha bwana.
Tumekuja hapa kuisupport Simba.
Acha.
Sisi tutabaki na Simba yetu. Hatuna matatizo yoyote. Na uwanja tutaujaza. Sasa hao wanaosema kwamba sisi tumebanibani tiketi na wao banibani tiketi na waje uwanjani waujaze.
Kama wao wanaweza.
Kama wanaweza watufuate sisi na wao.
Sawa sawa.
Lakini sisi tunajaza uwanja kila mwaka na tunakuja hapa na uwanja tunaujaza. Angalia Costa nyuma hizi.
Nyingi za kutosha.
Zimetoka wapi? Wewe angalia Costa nyuma zimetoka wapi?
Bwana, kuna Iringa, kuna Mbeya, kuna Singida humo ndani.
Mikoa mbalimbali. Kuna Singida kila sehemu ipo. Lakini ni Simba nguvu moja.
Ubaya uwela.
Ubaya ubwela.
Bwana, kwanza samahani, naomba nikuulize hili swali. Wapo wengi sana wana expect vitu vingi sana kutoka hapa uwanjani. Binafsi yako wewe, kitu gani ambacho unakitarajia kikubwa leo kutofautisha na Simba Day zingine?
Nadhani Simba Day ya mwaka huu itavunja rekodi. Itavunja rekodi katika miaka yote. Simba ya leo itavunja rekodi sana. Kwanza tuna wachezaji wapya.
Kivipi?
Kwa kwanza wachezaji wapya tunawaona leo na timu yetu ipo vizuri. Sisi tu hatujasajili majina, tumesajili wachezaji.
Una maana gani?
Wachezaji wamesajili majina. Chama, nani, Dube, Baleke, upi?
Dube, Baleke. Lakini si wana uwezo.
Wagonjwa hao.
Wale wagonjwa.
Acha. Chama mgonjwa.
Wagonjwa.
Kwani Chama tumesajili mwaka mmoja tu mwaka kumi. Kaenda kule. Na kule amefuata Manara.
Mkataba wa bodaboda.
Kwa hiyo ngoja wakutane kule sasa.
Kwa Chama amemfuata Manara.
Sasa kumbe unajua.
Mimi ndo unaniambia sasa hizi.
Selingi wao alikuwa ni Mkude. Mkude, Chama, Manara.
Wakamvuta huko.
Wameongeza na Dube pale. Kwa tuache basi wao waendelee. Sisi tumesajili wachezaji mwaka huu. Waje washuhudie leo.
Sasa bwana, mnahisi kwa nini nyinyi wachezaji wenu wanahadaika sana na upande wa pili?
Hawahadaiki. Wakiona kiwango kimeshuka ndio wanakimbilia kule.
Ndo wanaenda.
Ili kwa kweli kuongeza jina.
Kumbe mpaka kiwango
Mpaka kiwango kishuke. Nani ameenda kule ameperform?
Umeona nani, umeona Baleke?
Kwanza kwambia kwanza. Subiri kwanza. Zamoni Mogela alitoka akaenda wapi? Akaenda Yanga. Alicheza mwaka huu?
Mmoja Chama.
Juma Kaseja.
Juma Kaseja? Okwi. Unakumbuka? Wao ni wachoto kwambia sisi ni wengi tu, hamna mtu aliperform kule. Kina Moses Mogela wako wapi?
Chama.
Simba sisi nguvu moja. Tunapoamua kusimama tunasimama. Na ndio maana unaona sisi tunapoamua kusupport timu yetu tunasupport timu yetu.
Sasa.
Kwa mfano kama leo.
Sasa.
Leo utaona mwenyewe mwandishi utaona uwanja utakapojaa.
Na mlitangaza sold out na muda huu naona nje mtiti ndani mtiti.
Tiketi siku tatu zimeisha ndugu yangu. Tiketi siku tatu zimeisha.
Siku tatu zimekata.
Yanga wanaweza.
Lakini wao wametangaza sold out jana.
Sasa kisha wafaisha Yanga ni kitu hiki.
Kimoja.
Baada ya kudili na mambo yao ya hamasa kule ya uwanja, wao wanajadili Simba. Ndio kitu alichokosea Yanga hicho. Basi hamna kitu kingine.
Sasa.
Manara oh, wametiketi, wameiba sijui nini na nini na nini na nini, unaona eh? Basi ndio hilo.
Lakini alichokizungumza mbona kama leo kimeonekana. Kuna watu wanauza tiketi pale.
Za nini tiketi?
Watu wanauza tiketi hiyo.
Hizo tiketi imekata zinachukua wanachukua hata wewe.
Hao languzi hao.
Hata wewe pia unaweza kwenda kuchukua tiketi ya kuuza.
Ndio ule ulanguzi walisema Manara.
Sasa ukitaka uone sasa na wao walangue, nao waje wauze.
Tuone kama watajaza.
Tuone kama atajaza uwanja.
Lakini wametangaza kwamba uwanja umejaa.
Lini?
Sasa tunaangalia mahesabu.
Jana wametangaza.
Katangaza saa ngapi?
Saa ngapi?
Wametangaza sold out, hujaona?
Hiyo hamna. Mimi nataka nikwambie hivi, ushahidi uwanjani.
Leo hiyo.
Ila sasa hawachelewi kufungulia mageti. Kwani kumbuka mwaka jana walifungulia mageti watu wakapigana, sio kumbuka? Uwanja ukuja akafungulia mageti. Watu wakavunja mageti yetu haya. Ndio wanavyofanyaga Yanga.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ubishi ndio unakuja hapo.
Sawa, umemaliza mzee wangu.
Nashukuru sana bwana. Tuko pamoja.
Heshima yako wewe.
Nashukuru, asante sana.
Bwana Simba Day, naona umeshawasili hapa ingawa hujakula uzi, lakini pasina shaka wewe ni mnyama.
Ni kweli, unajua sisi wazee hatupendi sana kujionyesha mitaani kwa sababu unajua tuna imani mbalimbali. Kwa hiyo kidogo tunapotoka nyumbani unajificha kidogo.
Hutaki wazee wenzako kujue.
Wasaelewe ndio.
Matokeo yakiwa ovyo unajua unarudije nyumbani.
Sio kwa jezi, kwa kuvaa jezi hapana. Unajua tunajua sisi tuna imani zingine hizi. Kwa hiyo sasa tuma mzee kaacha masjidi hapa kututwalisha kenda sehemu fulani.
Muhimu.
Ndio hivyo.
Sasa watu wakasema amekimbia.
Ameacha msikiti kenda mpilani, huyo mzee bwana hatufai bwana, kikao na kung'oa. Kwa hiyo
Sawa mzee wangu, hii ni Simba Day ya ngapi kwako?
mimi tangu ilivyoanza
Bwana 2009 mpaka leo unachapa tu.
mpaka leo haijanikosa na sidhani kunikosa kwangu labda nife.
Kila siku upo.
Kila itapokuwa Simba inacheza mimi nipo.
Unawasili. Bwana.
Iwe katika jua, iwe katika mvua, ifanye vizuri, ifanye vibaya.
Wanaume
Mimi na Simba, Simba na mimi tu.
Dam dam.
Kabisa kabisa.
Sako kwa bako.
Hivyo hivyo ninavyokuambia, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Udugu umara.
Udugu umekwisha kufa, sisi hatuna udugu.
Ushakufa, mmeua.
Sisi hatuna udugu.
Kwa zile tano zinaweza karudi.
Sisi tano wao ndio wanataka kurudisha. Sisi tushawapiga sita wale. Wewe kumbukumbu hiyo una? Bado tunawadai goli wale.
Bado
Tunawadai goli. Sisi tushawapiga sita wale.
sita kavu.
Ila kwa sababu yule ambaye alikuwa anatamba tamba hajazaliwa kipindi hicho, hawezi kukumbuka.
Wao wanasema yale zile historia hazipo.
Na hii ishabaki historia vile vile.
Wanasema zile hazipo.
Na hii ishakuwa historia kwa sababu sio leo.
Sasa
Ishakuwa historia na vile vile waliwahi tuliwahi kufunga Simba mwaka fulani, siku fulani. Ishakuwa historia na hiyo.
Wao wanadai kwamba zile sita mzee wangu kwenye rekodi za shirikisho hazipo. Wanasema wao.
Kwenye shirikisho hazipo. Vichwani mwa watu zipo hazipo.
Umesema wewe sasa.
Wewe pia nakuuliza, wewe ukumbuke kama Yanga kufungwa sita?
Mimi
Wewe mwandishi unajua.
sikuwepo.
Sawa, maktaba zenu zipo, hazifanyi kazi kwa kumbukumbu haina.
Sasa bwana, mmesajili wachezaji wengi sana.
Naam.
Tupe watano kwanza hapo. Wa kwanza
Wachezaji sisi tumesajili wengi wazuri na wachezaji ambao tunaamini nchi Italia.
Acha bwana.
Nchi Italia.
Mnawatisha.
Sio tunawatisha, tunazungumza. Sio hatuwezi kumtisha.
Nchi?
Italia.
Mna maana gani?
Yaani usajili huu na vijana wale waliokuja, hawa wazee. Haiwezekani mimi nikimzaa mtoto mwenye miaka 25, haiwezekani. Lazima ataniacha tu.
Haiwezekani. Kwani kule mzee nani?
Wewe unajua Chama na miaka 36.
Chama mzee.
Miaka 36.
Azizi.
Valentine ana miaka 22. Sasa fikiria 26 na 22, wapi na wapi? 36 na 22, wapi na wapi hapo?
Bwana, tofauti kabisa.
Ndio mfano mdogo. Azizi ana miaka 32.
Aziz Ki. Sasa wanasema 27.
Ana hiyo ya pasipoti hiyo.
Aha, kuna ile ana 32.
Hiyo ya pasipoti unazungumza wewe. Dube ana 34.
Bado mdogo bwana.
Nataka kwambia nani bwana wewe?
Dube 34 mzee.
Ana 34 Dube.
Acha bwana.
Hivyo ninavyokuambia. Mimi ndio nakwambia.
Mkude
Wewe utasema kasi lazima miaka 10. Sasa kutoka yeye alikuwa na miaka mingapi mpaka Simba tena miaka 10?
Aucho. Aucho.
Ndio hao wote nani wazee tu wao.
Lakini mzee, wanasema kijiji bila wazee amani haiwezi kupatikana.
Naam. Nakubali sio wazee zaidi ya watano. Mzee anaweza akawa mmoja akawa na busara akaongoza mji.
Sio wengi.
Haiwezekani. Atalima nani kijiji katika mji watu wale?
Lakini mbona wana vijana wengi pale?
Kama nani kijana?
Jobu, Baka, bwana, wamleta Boka pale.
Kwa hiyo hakuna kijana hapo.
Uyuni.
Hakuna kijana. Vijana wako Simba 22, 28. Ndio hivyo, mtu mkubwa sana labda naweza nikasema labda nani Kagoma na 27.
Pale Kagoma tu wakina Zimbwe, wakina Kapombe ni bado wadogo kabisa.
Labda na mzamilu kidogo. Ndio hivyo hivyo.
Mtawakataa mzee.
Hamna kuwakataa. Ndinga ndinga kabisa.
Jobe mlimkataa kijana bado mdogo 22 si 21.
Ni kweli Jobe tulimkataa kwa sababu hakuturidhisha tulivyotaka.
Kwa mnahisi hawa wataweza kuwalizisha?
Vibaya mno kwa sababu watu tumevunja mikataba.
Ah bwana, mchezaji gani mmevunja mkataba?
Sio wote. Wote.
Wote.
Wote. Wote.
Ah, kweli.
Wote. Na leo nakwambia njoo muangalie Mpanzu hapo tumtambulisha leo.
Ah bwana Elie Mpanzu.
Hivyo hivyo ninavyokuambia, nitafute nitakwambia. Utamuona leo hapo. Nitafute nitakwambia.
Mbona tumemuona akiwa KRC Genk huko.
Maneno yako tu hayo.
Na juzi amefunga goli.
Nakwambia njoo muone leo hapa. Kama njoo muone leo hapa.
Elie Mpanzu hapa dimbani.
Njoo muone kwa Mkapa hapo.
Bwana acha bwana.
Hivyo hivyo ninavyokuambia.
Acha bwana.
Hii ndio Simba brother.
Mzee acha bwana.
Hii ndio Simba brother. Hivyo ninavyokuambia.
Leo Elie Mpanzu.
Ubaya ubwela.
Ubwela.
Kama walikuwa wanatesa tesa nini ghasia, wenye timu wamekuja, wametuita wazee, wazee tuko pamoja, au wakiingia huku sisi tunaingia huku.
Sasa shughuli kwisha. Ah, kwa mshae
Hivyo hivyo. Au wakipasua huku sisi tunapasua huku.
nyinyi mnapasua huku, mnakutana kati.
Hapo hapo. Na tarehe 8 atoki mtu hapo.
Acha, acha, acha bwana. Faza, faza.
Hapa mtu kaondoka kidogo achukua robo dozen.
Sita.
Robo dozen, nusu dozen ndio sita.
Anachukua
Salata anakula mtu, anakula salata mtu anaondoka zake.
mbele ya Yanga.
Sio mbele ya Yanga tu.
Yanga ya Azizi. Yanga ya Pacome.
Azizi jina hiyo Pacome jina unazungumza wewe.
Yanga ya Chama.
Jina hilo watu nakwambia hivi, huyo Dube mtaje mgonjwa tu huyo.
Dube na Baleke. Wanampiga mtu goli. Mgonjwa mbona atupie huko South?
Ushasema.
Saudi, sio Tanzania.
Na huku mnajuana.
Tanzania watu wanaojua kindakindaki. Tuone mpaka matatia mguu hapa tatela mechi.
Mnaelewana.
Akicheza mechi tano Dube kwa sababu niko mbali unijui tu. Dube acheze mechi tano katika ligi ya mwaka huu. Hivyo hivyo ninavyokuambia.
Dube achezi?
Mechi tano acheze ligi ya mwaka huu.
Bwana wanakusikia.
Na mimi nataka wanisikie. Dube ligi ya mwaka huu.
Akifikisha mechi 5
Ndio sasa unioni, ningekuwekea ahadi lakini unioni.
tutaonana.
Kama anafikisha nani mechi tano, mimi naama nilipokuwepo kule.
Wapi?
Mimi naishi Kitunda.
Unahama.
Nahama. Naenda kukaa mtaa wa Mchafukoge pale.
Mchafukoge ndio wapi?
Jangwani wewe hujui. Pale ndio mchafukoge ukifika Mchafukoge pale.
Jangwani kwanza.
Watu wadogo hamjui.
Naenda kukaa mtaa Mchafukoge.
Utoke Kitunda mpaka
Mchafukoge pale. Niyo majirani zao pale.
kwa sababu Dube akafikisha mechi 5. Kwani unaamini hawezi kufikisha mechi 5? Au kuna namna?
Enka baba. Enka pancha kubwa mno, sio ndogo pancha.
Pancha ile wanasema.
Yule kachukuliwa kiushabiki tu kwa sababu watu wamemchukua Fei na sisi tuwakomesha labda tumchukue huyu. Yule angekuwa mchezaji mzuri nani Azam angewaachia Yanga bwana. Azam ana kila kitu.
Lakini mbona kulikuwa kuna tetesi kwamba na nyinyi pia mnamtaka
Nani? Kumtaka nani?
Dube?
Sisi tulikuwa tunaingiza katika mtego wale.
Lakini taarifa ilitoka kwamba mmepeleka ofa.
Ndio maana yake wewe uweze kupeleka ofa shilingi milioni 200, mtu kapeleka milioni 500.
Kumbe nyinyi mlikuwa mnawachuza
Sisi tulikuwa tunajaza tu magilini magilini, wao wavae mzigo waondoke nao mgonjwa yule.
ili wawachukue. Kwa mmewachuza
Na umeingia. Na umeingia.
Bwana mzee, semaji la CAF alisema kwamba leo mgeni rasmi atakuwa mzee Magoma, mzee wa Yanga.
Naam.
Umejiandaaje kuhakikisha unampokea mzee mwenzako hapo?
mzee mwenzako yule.
Mzee Magoma sina uhakika kama kweli atakuwa ndo mgeni rasmi. Ila kama atakuja uwanjani tutampokea.
Mzee mwenzako.
Mtani wetu yule.
Unaonaje moto ambao anauwasha kwa watani zako?
Ule ndio inavyotakiwa vile.
Unamuunga mkono mzee?
Anawachangamsha. Unajua mnavyochangamshwa mnajijua. Wale Yanga walikuwa wamelala. Unajua Yanga kuna mambo mengi. Ila kwa sababu timu ilikuwa inafanya vizuri ndio wale makando makando yamejificha. Lakini sasa angalia mwaka huu.
Watatafutana.
Ndani ya mechi tano tu za kwanza hizi pale zinapigwa bakola.
Acha bwana.
Hivyo hivyo ninavyokuambia.
Kwa unamuunga mkono mzee Magoma?
Vibaya mno. Vibaya mno.
Bwana mzee nashukuru.
Asante sana bwana. Shukrani sana.
Mapema uwanjani.
Mapema uwanjani, nimeamka saa 12 niko hapa uwanjani.
Bwana mwenyeji kwanza hapa hapa.
Mimi hapana, mimi ni mwenyeji wa Nachingwea.
Bwana.
Kwa jina naitwa Saidi Ali Saguru. Natokea wilaya ya Nachingwea.
Kutoka Nachingwea mpaka Dar es Salaam kumfuata mnyama.
Nimetoka Nachingwea mpaka Dar es Salaam, nimemfuata mnyama Simba.
Umeingia lini kwanza? Umeingia lini?
Mimi nimeingia jana usiku.
Bwana.
Nimekuja kumhakikishia mnyama anafanya mambo gani. Nimekuja kuona wachezaji wangu. Nimekuja kuwaona vijana wangu. Ndio nikaamua kutoka Nachingwea kuja mpaka hapa leo hii.
Surprise game mbona itegemea?
Nategemea hapa, cha kwanza kuna wachezaji kama watatu hivi nilikuwa nawaona kwenye mtandao, lakini bado sijawaona.
Tupe nani wa kwanza? Nani wa kwanza?
Unaona? Yule Mnigeria yule na yule Ivory Coast, bado hata majina yao sijapata vizuri.
Okay,
Lakini kuna mchezaji wa Nigeria na wa Ivory Coast ambaye yule hata mwenyewe Ahmed Ally akija nikimwangalia kwenye mtandao alikuwa ananivuruga sana.
Chancha za kuwa.
Nikasema huyu mchezaji yupo kweli au ananitania? Nikaona bora nifanyaje?
Uje.
Nije nimuone live.
Bwana.
Yes.
Lakini mechi za kirafiki mmecheza ila hatukuziona.
Ndio.
Amone kama uziwa mbuzi kwenye gunia mjomba.
Hamna hatujauziwa mbuzi kwenye gunia ya Jobe.
Yasije kawa kama ya Jobe.
Hapana, hapana, hapana. Sisi zile mechi hawakuonyesha kwa maana.
Kwa maana gani?
Ya, walijua tukija tukionyesha hawa watu baadaye utamu utawaishia. Tusiwaonyeshe ili wajae uwanjani kama hivi tuje kuwa na mnao.
Sasa
Ndio maana tumekuja uwanjani, tumekuja kujihakikishia wale wachezaji wetu wako halali kweli.
sio kwamba mmejaa hamna uhakika nao wachezaji.
Hapana, tumejaa kwanza kwa furaha na tuna uhakika 100% wale wachezaji wote tuliowatajiwa wapo uwanjani. Na ndio maana tumeamua tujae tuje kuangalia wachezaji wetu.
Sasa mwamba, mimi nataka nikuulize swali moja la mtego.
Sawa. Ndio.
Kwani Jobe alikuwa mzee, alikuwa kijana?
Jobe alikuwa kijana.
Mbona mmemtema?
Tumemtema kwa sababu sawa, wachezaji tunaowataka sasa hivi ni kaliba ya wachezaji bora ambaye wanataka kukimbiza mpira. Jobe bado kiwanza hujaa sawa.
Mbona Jobe alikuwa anakimbia mpaka nje ya uwanja huko?
Ulikuwa unaona wewe, sisi wenyewe tunataka hamu ya makombe yote kuyachukua, tulikuwa tunaona bado hatutoshi. Kwa hiyo sasa hivi tukaamua tuwalete wachezaji wenye kuzoa makombe, sio Kuchelewesha makombe, na ndio maana tumeamua kufanya usajili mkubwa, tukaamua kubomoa kikosi chote, tukaleta miamba hii ambayo tumeeleza sasa hivi ni vijana tupu hao.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Lakini issue ya Chama sio kwamba mlishindwa.
Ishu ya Chama kwanza hatujamshindwa cha kwanza. Chama tumeamua tumwache kwa sababu Chama siku zote huaga anatusumbua sana. Alikuwa anatusumbua, kipindi kingine anakuja mazoezini, kipindi kingine haji, alafu anakuja sasa anajiona kama yeye ni bwa tofauti na nini na klabu. Tukaona huyu mtu asije akatusumbua, hebu tumchukue mbadala wa Chama. She, tumekuja kuwachukua watu, wewe mwenyewe utakuja na aibu baadaye.
Mbadala wa Chama ni nani ambao mmemshusha pale?
Mbadala wa Chama. Mbadala wa Chama na yule jamaa anaitwa nani yule?
Au ndo Debora Mavambo?
Debora nani yule? Debora Makambo. Chama.
Debora?
Debora
Jui mchezaji wako?
zile jina gumu kidogo bosi wangu.
Tuishe kwa Debora hapo hapo.
Yeah.
Huyo huyo Debora.
Debora Fernandez ya ndio yule pale.
Bwana.
Mbadala wa Chama sasa ndio amekuja yule pale.
Debora mtamkataa bwana.
Hatuwezi kumkataa shehe. Kwanza umemwona mazoezini au hujamwangalia?
Mimi wewe umemwona?
Hujamfuatilia?
Hapana.
Hujamfuatilia ndio shida.
Wewe umemwona?
Hebu mfuatilie utamuona kazi yake. Nimemuona, nilikuwa namfuatilia sana mazoezini.
Bwana.
Yuko vizuri shehe wangu. Utakuja kuona mbunge atakalopigwa leo.
Leo hiyo.
Yupo uwanjani na anaanza kikosi cha kwanza.
Acha bwana.
Utakuja kumkataa Chama baadaye.
Chama huyu Mwamba Lusaka.
Chama huyu huyu. Aya, tushamsahau. Tushamsahau sasa hivi.
Mara hii?
Aya. Ukiniambia baada ya Chama unanikosea shehe wangu. Ukiniambia baada ya Chama unanikosea. Yupo mbadala pale. Unaona?
Ambao ndo Debora.
Aya. Unaongea tena kaka, utakuja utamuona.
Sawa.
Yeah.
Bwana Kibu Denis, wakati mnaenda pre-season yeye alikula nyoya.
Yeah.
Kulikuwa kuna mambo mengi ya kimwamba kaibukia mazoezini jana. Wanasimba mkagawanyika, kuna wengine wanasema bora alivyorudi, kuna wengine wanasema bora aende, na wengi mlimuita msaliti. Mwambo hapa amerudi.
Mwamba huyu amerudi. Kwanza ukisema bora aende si kweli, kwa sababu yule ni mchezaji wetu na tayari tushamsainisha.
Baadhi ya mashabiki walisema hivyo.
Unaona, tushamsainisha na amshakula chetu. Kwa hiyo ina maana alivyokaa ameondoka. Sema tu mwenyewe alikuwa hajakaa sawa kwa mambo yake. Lakini sasa hivi amerudi mazoezini na umemwona yuko mazoezini. Bado ni mchezaji wetu. Hatujagawanyika bado. Ni wachache wanaoongea hivyo hawaelewi.
Sawa sawa.
Sisi tunayoelewa hatuna shida nayo.
Kumbe hamna shida kabisa.
Hatuna shida shehe wangu.
Na mmempokea.
Aya, yupo ndani baba anakula maisha yake sasa hivi. Unaona?
Acha bwana.
Na akitaka kuondoka anaondoka. Lakini kwa nini? Kwa adabu.
Kwa utaratibu.
Unaona, hawezi kuondoka tena ile tena kipu nini? Kijinga kijinga.
Kienyeji kienyeji.
So alikuwa anasema upande wa pili tu amenitambulisha, mara anafanyaje utampata wapi mchezaji kama yule mwenye nguvu kama zile?
Mbona walimpata Chama bwana? Wanashindwa kwa Kibu.
Chama mzee! Chama mzee! Sasa hivi pale hana kitu, hana maajabu. Ana mechi ngapi pale sasa hivi? Umeona amefanya kitu gani kikubwa?
Alipiga free kick moja wewe watu wewe.
Unahesabia free kick moja, hesabia ziwe nyingi sasa.
Sisi bado
Moja inamaanisha nini sasa? Bado nini? Ndio tushakwambia ni mzee afanye maajabu sasa hivi.
mzee.
Aya.
Lakini Waswahili wanasema kijiji bila wazee bwana akiendi. Nyie mmesajili vijana.
Sasa mbona kipindi hicho mlikuwa mnatuambia sisi timu yetu ya wazee?
Nani alisema?
Sasa hivi mbona mnasema kijiji ni wazee?
Nani alisema mjomba?
Si yenyewe tena washabiki wengine tena mnatuambiaga habari hizo. Sasa hivi tukaamua tuache wale wazee, sawa? Tuchukue vijana.
Mmefyeka.
Tumefyeka wazee, tumeacha vijana.
Vijana.
Kwa hiyo sasa hivi soka angalia uwanjani. Dakika zote, hata kama ukada sasa hivi Simba hata kama ukakaa dakika 750 zote wanapiga, zote wanapiga, zote wanapiga.
Acha bwana.
Na kocha alikuja akachezesha kule mazoezini dakika 120.
Mtawakataa.
Akasema alitosha, akawapa tena 30. Dakika 150.
Wakautwanga
Wakaupiga vizuri sana na wachezaji walikuwa wanadai hatujachoka.
wachezaji.
Ndio nakwambia shehe wangu.
Bwana umemaliza.
Hamna shida, hamna shida bosi wangu, hamna shida.
Umemaliza. Mjomba, viongeleo.
Samahani.
Bidhaa yoyote ambayo itapatikana, watu wataingia salama uwanjani, watatoka salama.
Kwa ufupi, Ahmed, ya mwisho kabisa, kesho watu macho yao yatupe kwa nani?
Tulikubaliana dakika 8, mmepitiliza.
Zimezidi.
Mietunze maswali, tutaendelea kuhojiana.
Tutupe jicho kwa nani hasa kesho?
Timu nzima Simba kesho itakuwa ni balaa sana kaka.
Yule.
Wewe kesho utaenjoy, wewe wahi kuingia tu.
Semaji bwana, nataka kidogo tueleze kuhusiana na swala la Dulla Makabila. Lilionekana kama lilichukua attention kubwa kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana kama mashabiki wa Simba walikuwa wakali kusikia tetesi kwamba Dulla Makabila atakuja kupanda kwenye jukwaa La Simba Day.
Hakuna mahala popote ambapo sisi tulimtangaza Dulla Makabila, ama kuna mahala tulitangaza?
Yeye mwenyewe aliposti kupitia status yake akisema kwamba mashabiki wa Simba
Siwaamini wasanii wewe. Hatukumtangaza popote Simba Sports Club, lakini inawezekana tulikuwa na dhamira na nia ya kutaka kumchukua, inawezekana. Lakini hata kama dhamira hiyo tuliyokuwa nayo, dhamira hiyo inakufa kifo cha kawaida, kwa sababu wenye tamasha lao ambao ni wanasimba hawamtaki. Watu wamelipa viingilio kuja kuangalia burudani, alafu ile burudani unaotaka kuwaletea hawataki, unafanyaje? Unaitoa. Yaani unataka kumpa mtu chakula, kile chakula hakitaki, unafanyaje? Kwa hiyo hata kama mpango ulikuwepo wa kumleta Bwana Dulla, lakini huo mpango unakufa kifo cha kawaida kwa sababu wenye tamasha lao, narudia tena, kwa maana wanasimba hawataki hata kumuona. Kwa hiyo hakuna namna anaweza kuja. Sasa wewe mtu hakutaki, unakuja kumrudisha, unamrudisha na kitu gani? Lakini nitoe rai kwa wasanii. Najua haya matamasha ni big deal. Big deal kwa maana it's very good and huge platform ambayo mtu anaipata kwa ajili ya kujitangaza. Wewe mbona umezima kamera? Hautaki chaji? Nasema kila siku mwe mna chaji. Sasa unakosa hii content hivi hivi. Na wewe chaji. Umechoka. Mikono inauma. Nunue stand hii. Umenikata mood. Matamasha haya ni platform nzuri sana ya kujitangaza na vitu kama hivi. Kila mmoja ana timu yake. Sasa ukiwa msanii jitahidi, sio uwe kati kati, utakuwa mnafiki. Yaani kaa na timu yako. Kwa mfano, nitawapa mfano tu mzuri. Kwa mfano Alikiba, hakuna asiyejua kama Alikiba ni Yanga mzuri tu, sijui mmenielewa eh? Lakini wakati tunamchukua Alikiba kumleta Simba Sports Club, kuna mwana Simba yoyote ambaye aliwahi kuwa na mashaka? Hakuna, kwa sababu kwa miaka yake yote akiwa nyuma mwiko, Alikiba hajawahi kuwavunjia heshima wanasimba. Kwa hiyo wanasimba walikuwa tayari kumpokea. Wapo wasanii wengi tu ambao ni mashabiki wa timu A, lakini timu B wanamheshimu kwa sababu ya kazi yake. Sasa ni vema wasanii tukaishi katika ukajitofautisha kati ya wewe kuwa msanii na shabiki wa kawaida. Kwa mfano, Daudi Nyuma Mwiko anaweza akasema chochote kuhusiana na Simba, kwa sababu hautegemei siku moja Daudi Nyuma Mwiko kuja kuwa Simba. Au kwa mfano Godi Nyuma Mwiko anaweza akasema chochote kwa sababu hautegemei Godi Nyuma Mwiko siku moja anaweza akaja Unyamani kuja kufanya. Hao ni mashabiki. Kwa hiyo sisi lazima tuwe neutral hapo, kwa maana ya wasanii, sio sisi. Lazima uwe neutral hapo, ili ukipata kazi Simba unakwenda unafanya kazi, ukipata kazi Nyuma Mwiko unakwenda kufanya ya hivyo hivyo tu, hamna kazi ya maana kule unakwenda kufanya. Sijui umeelewa eh? Kwa this is very important notes, watu wakaielewa kwa maslahi mapana ya career yao. Kwa mfano Ommy Dimpoz ni Simba wa kulia lia. Ikifungwa Simba anagaragara kutoka hapa mpaka nyumbani kwao sala sala, lakini huwezi kumkuta anaisema vibaya pengine Nyuma Mwiko. Manake ni kwamba kuna siku anaweza akafanya kazi Nyuma Mwiko. Sidhani, lakini najaribu kuzungumzia mifano tu. Ni mifano. Kwa hiyo ni vema tukawa makini kwenye hilo ili ku maintain status za kibiashara.
Ubaya.
Ubaya ubwela.
Kwa jina naitwa Bonus Ernest Kimbache au Mbanje Mbanje au Nteba Nteba, lakini almashuhuri mzee wa mochwari. Nimetoka Liwale kwa mguu kwa siku 3 nikiwa ninatembea mchana na usiku
Kwa mguu.
kwa mguu wangu. Nimearrive Dar es Salaam leo at around 8 am.
Na shida yote ni kuja kuiona Simba Sports Club.
Ya, na hasa papa zile kwa ajili ya mechi ya tarehe 8 dhidi ya wajinga wajinga hawa Andambwas. Unawajua Andambwas?
Eh?
Andambwazi.
Hapana.
Andambwazi hawa walikuwa Afrika Kusini hawa.
Ambao ndio wapi?
Wanaitwa Andambwazi, walikuwa Afrika Kusini hawa. Hawa tunawaita Andambwazi.
Hawa Young Africans.
Underdog, nimesahau underdog. Sasa nimekuja papa zile kwa ajili ya mechi hiyo. Lakini leo hii Simba Day, siku maalum ya kutathmini wachezaji ambao tumesajili kwa msimu huu, the coming season.
Kwa hiyo mimi nataka kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kimekushawishi kutoka Liwale ni Mtwara Lindi?
Liwale ipo mkoa wa Lindi.
Wa Lindi. Kutoka Liwale mpaka kufika hapa katika dimba la Mkapa kwa mguu, kitu gani kimekusukuma hivyo?
Ni mapenzi ya dhati kutoka moyoni. From the bottom of my heart, I love Simba. I love Tanzania. Hicho ndicho kilifanya mimi nitembee kwa mguu, na nimetembea kwa mguu kwa muda wa siku 3 mchana na usiku, nikipita kusalimiana na wanyama, wakiwemo wanyama simba walinieskoti, wanyama wa porini simba wamenieskoti, nyati mwenyewe anakaa pembeni, tembo anakaa pembeni, mimi napasua.
Nikikutazama umevaa kiloba hicho.
Ya hapa kidogo kuna ugonjwa, ugonjwa wa kawaida,
Lakini hapo kuna mgonjwa, lakini kuna taulo begani na begi ambalo linaonekana limechakaa kweli kweli. Hii nini? Na umechafuka kweli kweli.
Ya unajua ni safari ndefu, unakutana na hali ya hewa tofauti tofauti. Kwa hiyo kuchafuka kwangu kumetokana na hiyo safari ndefu. Kuna vumbi, kuna mambo mengi tu yanayohusiana na weather yamenifanya nichafuke kama hivi nilivyo. Lakini hii hainipi shida, hii haininyimi mimi kuja kushuhudia tukio hili muhimu na la kihistoria la magiants wa soka hapa Tanzania na East Africa, lakini pia na Afrika kwa ujumla.
Unaiona nini Simba hii katika msimu hii? Kuna kitu gani unakiona katika Simba mpya ya msimu ujao?
Ya Simba mpya ninavyoiona mimi ni Simba ya mafanikio, ni Simba yenye anticipation kubwa ya kupata matokeo chanya kuliko matokeo hasi. Nataka nikuhakikishie Simba inashiriki nini?
Kombe la shirikisho.
Kombe la shirikisho, Confederation We are going to be the winner.
Cup.
We are going to be the champion. Me, I'm telling you. I'm mzee wa mochwari.
Mzee wa?
Wa mochwari.
Mzee wa mochwari.
Mzee wa mochwari. Mzee wa mochwari, mochwari, mochwari. Mochwari is a good place.
Mbona jina linatisha sana?
Alitishi sana.
Mzee wa mochwari.
Mochwari ni sehemu ambayo wanaenda kupumzika watu kwa amani. Hata uwe namna gani unapumzika kule fulu kiyoyozi.
Kwa hiyo mzee wa mochwari ni kwamba kuna watu utawapeleka mochwari tarehe 8.
Ya, kuna watu watakuwa kule sasa hivi watakuwa wapo ICU wengine. Nataka nikuambie kama una taarifa, the very current taarifa ni kwamba wachezaji wa hawa Andambwas waliokuwa Afrika Kusini, kwanza kule walikuwa wanalala katika mazingira ambayo ni overcrowded. Kwa maana hiyo wameambukizana magonjwa. Kuna mmoja huyo alikuwa anatoka Azam, anatoka Zimbabwe, sijui nani. Nani huyo? Yeye amepata ujauzito.
Nani, Dube?
Huyo huyo. Walikuwa wamelala vitanda, unajua hawa Ujauzito.
Tarehe 8.
Na anatarajiwa kufanyiwa operation ya kuzalishwa Mloganzila tarehe 8 ya mwezi huu.
Bwana, mimi nikikuangalia
Nikutajie na mwingine. Nikutajie mwingine.
Tupe.
Mwingine ambaye amepata matatizo ni huyu Diula, huyu anakaa golini.
Diarra.
Yeye amevimba mikono ipo kama matende. Amepata maambukizi gani sijui mapya.
Hamza moto.
Kwa hiyo yeye anatarajiwa kusafirishwa kwa jina naitwa Bonus Ernest Kimbache au Mbanje Mbanje au Mteba Nteba, lakini na mashuhuri mzee wa mochwari. Nimetoka Liwale kwa mguu kwa siku 3 nikiwa ninatembea mchana na usiku
Kwa mguu.
Kwa mguu wangu. Nimearrive Dar es Salaam leo at around 8 AM.
Na shida yote ni kuja kuiona Simba Sports Club.
Ya, na hasa papa zile kwa ajili ya mechi ya tarehe 8 dhidi ya wajinga wajinga hawa Andambwas. Unawajua Andambwas? Andambwas.
Hapana.
Andambwas hawa walikuwa Afrika Kusini hawa.
Ambao ndio wapi?
Wanaitwa Andambwas, walikuwa Afrika Kusini hawa. Hawa tunawaita Andambwas.
Hawa Young Africans.
Underdog, nimesahau underdog. Sasa nimekuja papa zile kwa ajili ya mechi hiyo. Lakini leo Hii Simba Day, siku maalum ya kutathmini wachezaji ambao tumesajili kwa msimu huu, the coming season.
Kwa hiyo mimi nataka kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kimekushawishi kutoka Liwale ni Mtwara Lindi.
Liwale ipo mkoa wa Lindi.
Lindi.
Ya
Kutoka Liwale mpaka kufika hapa katika dimba la Mkapa kwa mguu, kitu gani kimekusukuma hivyo?
ni mapenzi ya dhati kutoka moyoni. From the bottom of my heart, I love Simba. I love Tanzania. Hicho ndicho kilifanya mimi nitembee kwa mguu, na nimetembea kwa mguu kwa muda wa siku 3 mchana na usiku, nikipita kusalimiana na wanyama, wakiwemo wanyama simba walinieskoti, wanyama wa porini simba wamenieskoti, nyati mwenyewe anakaa pembeni, tembo anakaa pembeni, mimi napasua.
Siku tatu nikikutazama umevaa kiloba hicho.
Ya hapa kidogo kuna ugonjwa wa kawaida.
Ehe, lakini hapo kuna ugonjwa huo. Lakini kuna taulo begani na begi ambalo linaonekana limechakaa kweli kweli. Hii nini? Na umechafuka kweli kweli.
Ya unajua ni safari ndefu, unakutana na hali ya hewa tofauti tofauti. Kwa hiyo kuchafuka kwangu kumetokana na hiyo safari ndefu. Kuna vumbi, kuna mambo mengi tu yanayohusiana na weather yamenifanya nichafuke kama hivi nilivyo. Lakini hii hainipi shida, hii haininyimi mimi kuja kushuhudia tukio hili muhimu na la kihistoria la magiants wa soka hapa Tanzania na East Africa, lakini pia na Afrika kwa ujumla.
Unaiona nini Simba hii katika msimu hii? Kuna kitu gani unakiona katika Simba mpya ya msimu ujao?
Ya Simba mpya ninavyoiona mimi ni Simba ya mafanikio, ni Simba yenye anticipation kubwa ya kupata matokeo chanya kuliko matokeo hasi. Nataka nikuhakikishie Simba inashiriki nini?
Kombe la shirikisho.
Kombe la shirikisho, Confederation Cup.
Cup.
We are going to be the winner. We are going to be the champion. Me, I'm telling you. I'm mzee wa mochwari. Wa mochwari.
Mzee wa mochwari.
Mzee wa mochwari. Mzee wa mochwari, mochwari, mochwari. Mochwari is a good place.
Mbona jina linatisha sana hilo? Mzee wa mochwari.
Halitishi sana. Mochwari ni sehemu ambayo wanaenda kupumzika watu kwa amani. Hata uwe namna gani unapumzika kule fulu kiyoyozi. Na kuna
Kwa hiyo mzee wa mochwari ni kwamba kuna watu utawapeleka mochwari tarehe 8.
watu watakuwa kule sasa hivi watakuwa wapo ICU wengine. Nataka nikuambie kama una taarifa, the very current taarifa ni kwamba wachezaji wa hawa Andambwas waliokuwa Afrika Kusini, kwanza kule walikuwa wanalala katika mazingira ambayo ni overcrowded. Kwa maana hiyo wameambukizana magonjwa. Kuna mmoja huyo alikuwa anatoka Azam, anatoka Zimbabwe, sijui nani huyo. Nani huyo? Yeye amepata ujauzito.
Nani Dube?
Huyo huyo.
Kama
Walikuwa wamelala vitanda, unajua hawa wana ujauzito.
kuzaa tarehe 8.
Na anatarajiwa kufanyiwa operation ya kuzalishwa Mloganzila tarehe 8 ya mwezi huu.
Mbona mimi nikikuangalia wewe?
Nikutajie na mwingine. Nikutajie mwingine.
Tupe.
Mwingine ambaye amepata matatizo ni huyu Diula, huyu anakaa golini.
Diara. Diara.
Yeye amevimba mikono ipo kama matende. Amepata maambukizi gani sijui mapya.
Mzee wa mochwari.
Kwa hiyo yeye anatarajiwa kusafirishwa.
Sisi niwaambieni kitu kimoja ndugu zangu, yaani sisi tunaweza tukaja kwenye Simba Day bila msanii hata mmoja na wanasimba wakaridhika bila mashaka hata kidogo. Sijui umeelewa eh? Yes. Na msanii tunaanza kumtumia sisi, tukimchoka ndio anakwenda sehemu nyingine. Meja Kunta ameshaimba sana kwenye Simba Day, mwaka huu tukaona hana jipya ndani ya Simba Day, na ndio ukweli, tukamwachia wao. Waswahili wanasema ganda la mua la jana chungu ameona tamu. Mwaka huu mtafaidi sana Viswahili sababu nina tuzo eh. Kwa hiyo mtu tangu ameimba Mamu mwaka 2020 mpaka leo hana nyimbo nyingine. Huko kote ni kupagawa, ndugu zangu. Naambieni ukweli, huko kote ni kupagawa, hawana strategia. Mwisho wa siku basi, leo mchukue huyu, leo mchukue huyu, kesho mchukue huyu. Tamasha la mpira wa miguu, leo mchukue huyu, kesho njoo na spika wanakatakata viuno pale, unahamasisha. Mambo ya aibu sana.
Swala la usalama kesho ya Miko.
Usalama umekamilika.